Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila za darsa zetu, tuliona katika pati iliyopita fadhila na faida kubwa ambazo zinapatikana katika Suratu Safat. Leo kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tuelezee Suratu Yasin na fadhila zake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, likulli shay'in qalbu wa qalbu alqur'anu Yasin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kitu kina moyo na moyo wa Qur'ani ni Suratu Yasin. Ina maana Qur'ani moyo wake ni Suratu Yasin. Likulli shay'in qalbun, likulli shay'in qalbu, kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'ani Suratu Yasin, na moyo wa Qur'ani ni hii Suratu Yasin. Hiyo ni hadithi ya kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuelekeza nayo. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman qara'aha masaan lam yazalu fi farhin hatta yusbih, mtu yoyote atakayesoma Suratu Yasin wakati wa mchana, basi mtu huyo atakuwa na furaha mpaka kesho asubuhi. Waman qara'aha sabahan lam yazal farhun hatta yumsa, na mtu yoyote atakayesoma Suratu Yasin wakati wa asubuhi, basi haitomtoka furaha yake mpaka wakati wa jioni. Lakini Mtume pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, waman qara'aha wa huwa fi sakaratul maut lam yaqbadhu malakul mauti ruhuhu hatta yara ridwanahu wa yuhibbuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayesoma hii Suratu Yasin, waman qara'aha, aliyakuwa mtu huyo anayesoma Suratu Yasin, mtu yoyote atakayesoma Suratu Yasin hali ya kuwa yupo katika sakaratul mauti, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia malakul mauti hatoitoa roho ya mtu huyo mpaka Mwenyezi Mungu amridhie na Mwenyezi Mungu atampenda. Akiwa mtu katika sakaratul mauti akisoma au kusomewa Suratu Yasin, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoitoa roho yake mja huyo mpaka Allah amridhie na pia mpaka Allah ampende. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata hayo yote. Lakini sio hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman qara'aha lailatul jum'ah asbaha maghfura lahu, mtu yoyote atakayesoma Suratu Yasin usiku wa Ijumaa, basi akiamka asubuhi atakuwa ni mtu ambaye kashasamehewa madhambi yake yote katika siku ya Ijumaa. Na hadithi ziko nyingi sana, lakini tushike na hizi kwanza. Tukutane katika pati nyingine inayokuja, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze kheri mimi na wewe hapa duniani na kesho akhira. Assalamu alaikum.